Na mamia ya watahiniwa, walimu pamoja na wazazi leo walitatizika kupata matokeo ya mtihani huo kwenye tovuti ya baraza la mtihani. Hii ni kufuatia agizo kutoka kwa waziri wa elimu aliyesema kuwa matokeo hayo yatapatikana tu katika mtandao na sio kupitia mfumo wa ujumbe mfupi kama ilivyokuwa. Baadhi ya walimu sasa wanaitaka wizara ya elimu kushirikisha mifumo hiyo miwili ya kutoa matokeo.
Muda mfupi baada ya waziri wa elimu Ezekiel Machogu kutangaza matokeo ya mtihani wa kitaifa wa shule za upili, Taswira katika shule nyingi humu nchini ilikuwa hii.
Imetoka kweli? So far we are in index 5.
Katika shule ya upili ya wavulana ya Kisumu, walimu walijizatiti kupata matokeo hayo yaliyopeperushwa kupitia tovuti ya baraza la mitihani KNEC.
You can see the site can't be reached.
Na baada ya mfumo wa kupata matokeo ya jumla kufeli, iliwalazimu walimu kutafuta matokeo ya kila mwanafunzi mmoja baada ya mwingine.
So we're moving to index. Index.
Shughuli hiyo ilichukua zaidi ya masaa 2 kukamilisha.
There's a lot of congestion and it's a matter of trial and error. So to me, I don't know whether it will work in time because it causes a lot of anxiety. Students are calling all over, parents are calling all over, but we hope for the best.
Hali sawia ilishuhudiwa katika shule ya upili wa wavulana ya Migori, walimu wakitumia tarakilishi pamoja na simu za rununu ili kupata matokeo. Mtindo ukiwa ni ule ule wa kuweka nambari ya usajili ya kila mtahiniwa mmoja baada ya mwingine.
Initially, the ministry used to give us the SMS code, which was much easier. But this time round, I think because so many people are downloading results at the same time, we have experienced that challenge and we are not unable to generate the result instantly.
Hali kadhalika, nakala safi ya matokeo hayo yanatarajiwa kutumwa katika afisi za elimu katika maeneo bunge mbalimbali na kupokezwa shule husika.
Kila mtu anahesabu tu peji yake.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.